Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji wetu, ni darsa ya tafsiri za ndoto, na leo tutaelezea ru'yatul ghubari fil manami, pale mtu anapolala kisha ikamwijia ndoto inayohusisha vumbi linalotimka. Ndoto hii pia huwa inachukuliwa na kuwekwa katika mizani na kupewa tafsiri. Tukianza na mwanawachuoni Muhammad ibn Sirini rahimahullah, yeye anasema wa ru'yatul ghubar tadullu ala almali, na ndoto ya vumbi wakati mwingine hupata ikabashiri juu ya upatikanaji wa mali. Lakini Sheikh An-Nablisiyu yeye anasema ru'yatul ghubari mu'allaqan baina as-samai wal ard, mtu anapoijiliwa na ndoto ya vumbi na hilo vumbi akaliona limefungamanishwa na maeneo yaliyoko baina ya mbingu na ardhi, tadullu ala altibasi wal hiyarat fi amri min al-umuri, ndoto hiyo itabashiri mvaano na mchanganyikano katika jambo miongoni mwa mambo ya kidunia, na huenda mvurugiko huo yawezekana kukawa na ugumu mtu kutoka katika mvurugiko huo. Kwa hiyo utaona hawa wawili wamehitalafiana katika tafsiri ya ndoto ya vumbi. Lakini al-Imamu Nablisiyu huko mbele utaona anaungana na Muhammad ibn Sirin katika tafsiri ya ndoto ya vumbi. Wa ru'yatu naqdhi al-ghubari an thiyabi au al-yadaini, mtu anapolala ikamwijia ndoto anakung'uta vumbi kutoka kwenye nguo au kutoka kwenye mikono yake miwili, qad yadullu ala iftiqari rai wa ta'attuli rizqihi, kwa hakika ndoto hii inajulisha kwa yule muotaji kufikwa na umaskini na kutokupatikana riziki yake. Wa huna yuwafiqu an-Nablisiyu Ibn Sirini rahimahullah, na hapa ndipo utakapoona al-Imamu an-Nablisi anaafikiana na Muhammad ibn Sirin anna al-ghubara qad yadullu ala al-mali, ya kwamba vumbi wakati mwingine hujulisha juu ya mali. Unaweza ukaota vumbi ikawa ni kupata mali, lakini unaweza ukaota vumbi ikawa ni kukosa mali. Kwa hiyo ndoto ya vumbi wakati mwingine huwa inajulisha juu ya mali. Wayadhifu Sheikh an-Nablisi anna ru'yata al-ghubari ala al-jasadi au athiyabi tadullu ala safar au ala ghanaim al-jihad. Ameongezea Sheikh an-Nablisi katika kusema kwamba mtu akilala akaota vumbi linatimka na linaupata mwili wake, au lile vumbi ikawa linazipata nguo zake, ndoto hii inajulisha juu ya safari au juu ya kupata ngawila katika vita vya jihadi. Imma anaweza akasafiri, na kama sikusafiri kunaweza kukazuka vita vya jihadi ikawa ni sababu ya kushinda vita hivyo na kupata ngawila. Wa man raa ijtimai alghubari ma'a albarqi warra'di, na yeyote atakayelala dheni kamwijia ndoto akaona mkusanyiko wa vumbi, lakini vumbi lenyewe likawa linaambatana na mmemetuko wa radi na sauti za radi, fadhalika yadullu ala dhiqi washiddati fil bilad, basi ndoto hiyo inabashiri juu ya kupatikana kwa dhiki na shida katika huo mji. Tena mwanawachuoni huyu akaturejesha akasema, iqra tafsira ru'yati albarqi warra'di fil manami, nenda kasome ule mlango unaoelezea tafsiri ya ndoto kuota umeme wa radi unaoambatana na sauti za radi katika usingizi, utaona tafsiri yake. Wa amma man raa kaannahu yarkabu hisanan, na ama yeyote atakapolala kisha ikamwijia ndoto akaota amepanda farasi au mashabaha, au amepanda kitu kinachofanana na farasi, wayatiru min waraihi ghubaru, lakini nyuma yake kukawa kunaruka vumbi, fadhalika yadullu ala annahu yakunu sababan fi fitna wa huwa ala albatil. Basi ndoto hii inajulisha juu ya kwamba mtu huyo yawezekana ikawa ni sababu ya kuingia katika fitna na huenda yeye akawa katika batil. Na ni mara chache sana siku hizi mtu kupanda farasi au kusafiri kwa farasi. Na hapa sasa vitaingia vyote vipando, iwe ni gari, iwe ni pikipiki, iwe ni treni. Umeota umepanda kipando cha aina yoyote, lakini nyuma yako kukawa kuna timka vumbi, basi jua wewe muotaji, yawezekana ukaingia kwenye fitina kubwa sana, ima katika ndoa yako au katika kazi yako au katika biashara zako, fitna inaweza ikazuka, na inaonyesha kwamba wewe uko kwenye batil, na kama utakuwa katika batil, basi ndoto hii inakuwa ni hoja kwako wewe utoke huko katika batil. Wataqulu mufassaratul ahlam, wafasiri wa ndoto pia wanasema annahu qad yufassaru birrizqi wal mal. Wakati mwingine unaweza ukalala ukaota vumbi limetimka, na ikawa ni sababu ya ndoto hiyo kuleta tafsiri ya upatikanaji wa riziki na mali nyingi. Wakad yufassaru bilghanimati walfauzi bilmusabaqat, lakini wakati mwingine ndoto hii huwa inaleta tafsiri ya kupata ngawila au kufuzu katika mashindano. Kwa nini? Kwa sababu watu wanapofanya mashindano huwa vumbi linatimka. Sasa wakati mwingine ukilala ukaota vumbi limetimka, basi wakati mwingine ndoto hii huwa inabashiri upatikanaji wa riziki na mali, lakini wakati mwingine hufasiriwa kupatikana kwa ngawila na kufaulu katika mashindano. Wakad yatimu ta'wilu ru'ya al-ghubari bil-ihmali wal-amali al-batil, lakini wakati mwingine ndoto ya kutimka kwa vumbi yawezekana ikabashiri uvivu na kufanya matendo ya batil, ghairu almukhlis bihi liwajhi llahi ta'ala, matendo ambayo yanafanywa pasina kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndoto hii inatafsirika kulingana na hali ya muotaji na hadhi yake, lakini na ufafanuzi wa ndoto yenyewe na vitu anavyovishuhudia katika maisha yake ya uhalisia. Ndio maana kuna umuhimu kupeleka ndoto kwa mtu ambaye unamwamini, lakini pia muelezee namna hali yako ilivyo na mambo ambayo umekuwa ukiyashuhudia katika maisha yako ya uhalisia, ili aweze kukupa tafsiri iliyokuwa nzuri. Wa tafsiru ru'yati al-ghubari fil baiti umuman, lakini zinapokuijia ndoto za vumbi kutimka ndani ya nyumba, kiujumla ndoto hii yadullu ala kasbil mali alwafir, inajulisha juu ya kuchuma mali nyingi, au kad yadullu ala almashakil Wal khilafati baina afradi al-usra, au wakati mwingine inajulisha juu ya kutokea kwa matatizo na ikhtilafu nyingi baina ya watu wa familia moja. Kama yadullu ala alfaqri wal ihmali hasba maqami rai wa halihi, kama ambavyo ndoto hii inaweza ikajulisha juu ya umaskini na uzembe kufuatana na hadhi ya muotaji na hali alionayo muotaji. Ndio maana wewe unaitafsiri ndoto, kuna umuhimu sana kumuuliza mwenye kuota kunako hali yake ya kimaisha, mambo anayoyashuhudia katika maisha yake, heshima alionayo katika jamii, ili uweze kumpa tafsiri iliyonyoka. Wa tafsiru ru'yati al-ghubari yadkhulu ila al-baiti min al-khariji, lakini mtu anapolala kisha ikamwijia ndoto, anaota vumbi linaingia ndani ya nyumba likitokea nje, fahuwa khairun wa sa'ati rizqi hasba hali rai, basi ndoto hiyo inabashiri kheri na riziki pana kufuatana na hali ya muotaji. Yani umelala, imekuijia ndoto, unaona vumbi limetimka linaingia ndani likitokea nje, basi hii ni kheri kubwa na ni upana wa riziki kufuatana na hali ya muotaji namna alivyoota. Ama tafsiru ru'yati al-ghubari takhruju min al-bait, ama mtu anapolala akaota vumbi limetimka lakini linatoka ndani kwenda nje, fayadullu ala faqri lirai wa qillati malihi, ndoto hii inajulisha juu ya umaskini wa yule muotaji, umaskini utakaomkuta na uchache wa mali. Kwa hiyo ukiota vumbi linatoka ndani kwenda nje, ndoto hii si nzuri, ni dalili kwamba unaweza ukafikwa na umaskini na kupungukiwa na mali. Wa tafsiru ru'yati al-ghubari yughatti al-athatha, na mtu akilala ikamwijia ndoto akaota vumbi linatimka, lakini vumbi hilo limekwenda kuzifunika furniture za ndani ya nyumba, limezienea zile furniture. Yadullu ala hijri rai li ahli baitihi, ndoto hii inajulisha kwamba muotaji atawahama watu wa nyumbani kwake, atatelekeza familia. Ndoto hii pia si nzuri, na yawezekana kule kutelekeza kwako familia ikawa ni sababu ya sihru tafriqi, uchawi unaoleta farka baina ya mwenye mji na watu wa nyumbani kwake. Ndoto hii vile vile si nzuri, unapaswa kuchukua hatua za haraka. Waman raa al-ghubara fi rukni min baitihi duna al-akhar, na yeyote atakayelala dheni kamwijia ndoto akaota vumbi limetimka, lakini vumbi lenyewe liko katika kona moja ya nyumba yake, linatimka katika kona ya nyumba yake kwenda katika kona nyingine, dalla dhalika ala ihmali janibi min jawanibil hayati, basi ndoto hii inabashiri ya kwamba mtu huyo amepuuza upande mmoja miongoni mwa pande za maisha yake. Yaani ana mambo mengi katika maisha, lakini kuna upande mmoja yeye kaupuuza, lakini upande huo ni muhimu sana ambao angeujali ingekuwa ni sababu ya kupata tija katika maisha. Kwa hiyo ukiota vumbi limetimka kwenye nyumba yako, lakini kwenye kona moja ya nyumba na kwenda kwenye kona nyingine, basi inaashiria kwamba wewe kuna upande fulani katika maisha yako umeupuuza. Jitahidi ufuatilie, huende ikawa ni sababu ya kufanikiwa. Waqad yakunu sihatu au ilmi au alaqati alijtimaiya, na wakati mwingine hutokea lile jambo alilolipuuza ikawa ni jambo la kiafya au jambo la kiilmu au ni mahusiano fulani hivi ya kijamii. Sasa anachotakiwa yeye ni kufuatilia, itakuwa ni faida kwake yeye. Waman raa alghubara yughatti adawatihi wa agharadhihi shakhsiyya, na yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto anaota vumbi limetimka, lakini vumbi lenyewe limezifunika zile zana zake za kufanyia kazi au nyaraka zake binafsi, yadullu ala al-iktiabi wa ihmali nafsi, ndoto hii inajulisha juu ya huzuni itakayomkumba na kupuuza Kuipuuzia nafsi yake yeye mwenyewe. Wa ru'yatul ghubari yughatti sarira, lakini ikiwa atalala kisha ikamwijia ndoto akaota vumbi limetimka limekwenda kufunika kitanda, yadullu ala hijri zauja fil madaji'i, ndoto hii inajulisha juu ya kumuhama mke wake katika malazi, atamuhama sehemu za malazi. Wa ru'yatul ghubari fi amakin, na yote akilala akaota vumbi liko mahala fulani limetulia mahala pale, yani wa ru'yatul ghubari fi amakini hifdhi taami, ukilala ukaota kuna vumbi limekaa sehemu ambayo wewe unahifadhia chakula, yani sehemu ambayo wewe watunzia chakula, vumbi limetimka likaenda kukaa pale, yadullu ala rizqi, basi ndoto hii inajulisha juu ya riziki, ina maana kwamba utapata riziki. Wa ru'yatul ghubari ma'al ankabut, na ukilala ukaota kuna vumbi ambalo limeambatana na uzi wa buibui, khayutil ankabut, uzi wa buibui, tadullu ala faqri, ndoto hii inajulisha juu ya umaskini. Na ndio maana wengi huwa hawapendi kuziacha zile tandabui katika majumba yao, huwa wanasema hii ni dalili ya kukaribisha umaskini. Wanachukulia hapa, ukilala ukaota kuna vumbi limetimka, lakini vumbi lenyewe limekaa mahala limeambatana na ule uzi wa buibui, ni dalili ya kupata umaskini. Hivyo leo tutaishia hapa. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie juu ya darsa hizi tunazozileta kwenu, lakini zinaletwa kwenu kwa ihsani ya kituo cha Abu Jadawi Islamic Dua Center, kituo ambacho kinashughulika na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya kwa watu wa aina zote pasina kujalisha dini zao, Waislamu, Wakristu na hata wale wasiokuwa na dini, kwa sababu haya ni matibabu, hayachagui dini. Lakini pia tunashughulika na masala yote yanayofungamana na maisha, biashara, kazi, ndoa, milango ya ahadi. Tunawashughulikia walioko ndani ya jiji la Mwanza na hata nje ya jiji la Mwanza na hata wale walioko nje ya nchi. Almuhimu ni kuwasiliana na sisi kwa namba ya Voda, unaweza ukapiga kawaida au ukawasiliana na sisi kwa njia ya WhatsApp, kwa sababu ipo WhatsApp. Unaweza kutupigia kupitia 07 63 70 95 05. Narudia tena, tupigie kupitia 07 63 70 95 05. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.